Kwa maandalizi yangu kiujumla ya kuwa kocha, na tamani na nilikuwa natamani sana yani siku moja niweze kuwa kwenye part of ya taifa kulisaidia. Japo nipo kwenye vilabu, kwa maana kama tunawaandaa wachezaji kuwa bora kwenye vilabu, ina maana national team yetu itakuwa bora. Lakini nilitamani pia kuwa ndani kwa experience zaidi, kwa maana ya career yangu na CV yangu kiujumla. Kwa hiyo nipongeze shirikisho, nipongeze kurugenzi ya ufundi kwa kuweza kuniamini. Naamini jinsi ambavyo wameniamini, I hope kwa kile ambacho niko nacho, I think kitakuwa vizuri. Inshallah, inshallah. Positive ziko nyingi. Nafikiri kila shirikisho linakuwa lina target yake. Sisi kama Tanzania bara tulikuwa tuna target, na target ni vitu viwili. Tuna CHAN mbele inakuja kwa maana ya under 20 na tuna sorry, AFCON kwa maana ya under 20 na CHAN kwa maana ya wachezaji wa ndani. Tumejaribu kutengeneza muunganiko wa nani mbili kwa maana ya wale vijana kuendelea kuwapa experience zaidi kwa maana ya mashindano yako mbele yao. Alafu kwa wale ambao huwa wanaitwa senior national team hawapati nafasi sana, nao tumewaangalia kuona sasa jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa improve kwa huu muda ili waweze kulisaidia taifa kwenye mashindano ya CHAN. Kwa hiyo hayo ndio malengo ambayo tuko nayo. I think tutawapa nafasi kwa watu wote ili kuendelea kupata hizo international games na kuweza kugain zaidi ili tuweze kufikia malengo ya taifa.
Jana tumefanya mazoezi yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho. Najua tunaenda kucheza mechi ngumu dhidi ya ndugu zetu Zanzibar. Kikubwa timu iliyojiandaa vizuri ndio itapata matokeo kesho. Hamna kitu kinachoshindikana. Kama sisi wachezaji tumekaa vizuri, tumefanya mazoezi yetu jana na leo pia tunaenda kufanya mazoezi. Naamini tukaweza Mwenyezi Mungu kesho tukapata matokeo. Wachezaji tulivyoambiwa mechi yetu ya kwanza tutacheza na ndugu zetu Zanzibar. Maana ni mechi. Tuwezi, yani lazima tukubaliane nayo. Tutacheza na ndugu zetu. Kikubwa yani ndio nilivyokuambia, yani kikubwa timu iliyojipanga vizuri ndio kesho itapata matokeo.